فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kama ilivyokuja kuwa mtoto wa nje ya ndoa hana haki ya kumrithi baba yake, je, mtoto huyo akiwa amelelewa na mzazi wake huyo wa kiume kwa malezi mazuri na mafunzo mema haingii katika walad salih, yani mtoto mwema ambaye ametajwa na Mtume, rehma za Allah na amani zimshukie, katika vitu vitatu ambavyo vinabakia kwa maiti? Jawabu, mtoto wa nje ya ndoa si anayekusudiwa wala haingii katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladun salih yad'u lahu, yani maiti amali yake inakatika isipokuwa kwa mambo matatu, na kati ya hayo katajwa mtoto mwema ambaye anamwombea dua. Mtoto wa nje ya ndoa kisheria si mwanawe huyo ambaye ni sababu ya kuwepo mtoto huyo, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, mtoto ni watandiko la ndoa na mzinifu lake ni jiwe. Na kusema mzinifu lake ni jiwe, wenye ilmu wanasema inamaanisha kwamba mzinifu atapata adhabu ya uzinifu, hapati mtoto. Na tafsiri nyingine ni kwamba mzinifu hatopata kitu, kuambiwa lake jiwe, kwa maana yeye hatopata kitu, hatopata mtoto wala mengineyo. Kwa ajili hiyo, huyu mtoto wa nje ya ndoa si chumo lake huyu mwanamme aliyefanya zinaa akampata mtoto huyo. Kwa hiyo hilo sio chumo halali, ni chumo haramu. Lingekuwa ni chumo la halali, basi hata watoto wa mtoto huyo wangekuwa ni wanawe, kama walivyosema wenye ilmu, huyu walad salih ni mwanawe anayetokana na mgongo wake au hata wajukuu zake, ikiwa watoto wa wanaume au watoto wa wanawake, wote wanaingia katika mtoto mwema ambaye atamwombea dua, kwa sababu yeye ndiye sababu ya kuwepo wao. Ama mtoto wa nje ya ndoa, huyo si wa halali, na kwa hiyo kama alivyonyimwa nasab mtoto huyo ya mwanamume huyu na mwanamume huyu kunyimwa huyo mtoto, basi itakuwa vile vile sio mtoto ambaye anakusudiwa katika hadithi hii. Ikiwa atamchukua kumlea kwa nia ya kumsaidia na kumfanyia ihsani ili kumwondolea mapungufu ambayo yeye ndiye sababu ya kuwepo na yeye ndio sababu ya kumkosesha yeye baba wa kisheria, kama ametubia toba ya kweli, anatarajiwa kupata fadhila za huo wema ambao amemfanyia mtoto huyo. Na hasa dua ya mtoto huyo ikiwa ni dua ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ikapokelewa, kwa sababu Muislamu pia anapokelewa dua ambayo anamwombea Muislamu mwenziwe. Kila Muislamu anaweza kumwombea Muislamu mwenziwe ikiwa wote wawili ni wema, basi dua ile inapokelewa. Kwa hiyo hasa kama alikusudia kufanya wema huo bila ya kumnasibisha na nafsi yake wala kusema ni mwanawe, lakini akachukulia na kuonesha kwamba huyu ni mtoto wa kumlea, si mwanawe, hasa akatarajiwa kupata thawabu za wema huo. Na ikiwa huyo mtoto atakuwa mwema, akawa anamwombea dua kama ni Muislamu mwenziwe, hasa dua yake hiyo ikapokelewa. Wallahu a'lam.